Asante sana. Namshukuru Mungu, miaka 12 ni mingi sana.
Umekuwa ukifanya biashara ya vipodozi bila kuwa na kiki, bila kuwa na skendo, lakini brand yako imekuwa ni kubwa sana. Nini siri hasa ya biashara?
Kazi yangu inajieleza, sina haja ya kufanya kiki wala kelele yoyote, na wateja tunao wanatuheshimu. Kuna wateja hawapendi kelele, yaani kelele akute kwenye peji kuna kelele. Unajua biashara ya vipodozi ni kama huduma nyingine, sababu mtu anakuja anaumwa ngozi. Sasa ukitaka kuleta mambo ya kelele, ndio maana hospitalini hamna kelele.
Moja ya vitu ambavyo umezungumza kupitia interview ambayo umefanya Clouds FM ni kwamba safari yako ilianza ukiwa chuo.
Yeah.
Una mtaji wa 100,000 kama na 20,000 na ukawa umeweza kumanage ukafanikiwa kuwa na biashara kubwa.
Na 20 ya. Yes.
Kuna watu wanafikiria kwamba ni kitu hakiwezekani. Wewe uliwezaje?
Inawezekana, kila kitu ni consistency. Yaani hakuna kisichowezekana. Watu wanajua kuanza biashara ni lazima uwe na mtaji mkubwa. Unaweza ukapewa hapo milioni 10 asubuhi usiwe huna, kwa sababu huna heshima na biashara nani na pesa. Lakini unaweza ukapewa 50,000 hapa au 100,000 ukasonga mbele. Ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani kama unaweza kuchukua mzigo wa 100,000 nikauuza nikapata faida 50,000 au 30,000, kwa nini nisitunze ile faida nikaongeza mzigo mkubwa kesho yake?
Okay.
Kwa hiyo inawezekana.
Sawa.
Yeah.
Lakini pia uliwezaje kuwashawishi watu ambao wanafanya wana brand kubwa sana za vipodozi duniani huko wakaweza kuwa na ushirikiano na wewe, kwa sababu kuna brand nyingi za vipodozi zinaishia Tanzania, lakini wewe uliweza kuwa convince na wakaweza kushirikiana na wewe. Uliwezaje? Labda ni elimu ambayo umepata darasani au ni juhudi ambazo ulikuwa nazo?
Mimi nimesomea ualimu, kwa hiyo sijawahi kupata elimu ya vipodozi. Nilianza tu kuanza biashara ya vipodozi chuo, nikawa napata tu experience, lakini wakati naongea nao kwamba niingie nao mikataba, wakaniuliza maswali kama unaoniuliza, utawezaje kutulipa? Nikamwambia nijaribuni kwa mwaka mmoja afu muone. Wakakubali kweli, wakanijaribu, wakanipa mzigo nikauza, nikawaingizia pesa.
Sawa.
Basi wakaendelea kunipa mpaka sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Kwa ufupi tu, pengine umenufaika vipi sasa na ushirikiano wa wewe pamoja na wao hasa kwenye industry ya vipodozi?
Nimenufaika, nimepata experience kubwa. Nimejua sasa nahudumiaje wateja kwa sababu ni wenzetu wana teknolojia juu sana. Kwa hiyo zile teknoloji zimenifanya mimi nijue vitu vingi sana kwenye vipodozi. Lakini katika kujua pia vimenivutia niweze kwa ajili ya kufanya brandi zao, nikaona na mimi niwe na brandi yangu. Kwa hiyo imenipelekea, yani imenifanikisha na mimi kupata brandi yangu peke yangu.
Kwa Watanzania ambao pia hawajawahi kuisikia pia, unaweza ukaitambulisha kwa mara ya kwanza, iwe chachu ya watu ambao wanaanza biashara, lakini pia wale watu ambao wapo kwenye hii industry ya biashara.
Yes. Brand yangu inaitwa Bynes. Kuna skincare na kuna perfume. Na tutaendelea kuleta vitu vingi vya Bynes. Kwenye upande wa wanaume tutaleta, upande wa nywele tutaleta. Tuna plani kuwa na nguo za Bynes, viatu vya Bynes, yani beauty zote na nywele za Bynes. Yani tuna vitu vingi sana kwenye hiyo brand ya Bynes. Vinakuja.
Sawa. Kwa kumalizia, tarehe 26, 29 siku ya Jumamosi, ni siku nyingine ambayo unaenda kuandika historia kubwa sana pale Mlimani City. Kuna watu wanatamani kusikia Madam Sarah, kitu gani ambacho unakuja nacho siku ya Jumamosi?
Siku ya Jumamosi tunakuja na hiyo brand yetu ya Bynes kwa ajili ya kuzindua rasmi. Tunauza, iko sokoni, inauzika sana, wateja wanaipenda sana. Lakini hatukuizindua rasmi. Kwa hiyo Jumamosi tarehe 29 rasmi sasa tutazindua Bynes yetu, brand yetu ya Bynes, kuanzia perfume mpaka skincare, na pia ni siku ya anniversary yetu ya miaka 12 katika game kwenye industry ya vipodozi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu.